Nataka nifahamu pia kitu kimoja kutokea kwako. Wanakuambia serikali sasa imeingiza sana juhudi kwenye muziki. Umetoa mirabaha sasa hivi, tuzo zinakuja. I don't know, au vipi? Tunakuwa kwenye muziki eh? Unafikiri kinachofanyika kinabeba wasanii ambao wanakuja ambao walikuwa wanataka kukata tamaa maybe?
Sijaelewa vizuri swali lako.
Serikali inafanya vitu vingi sana. Cha kwanza mirabaha imekuja, watu wamelipwa.
Ndio.
Cha pili tuzo zimekuja, hazikuwepo kwa muda mrefu sana. Hichi ambacho serikali inafanya, unafikiri kwa msanii mchanga anayekuja, yuko na wazo la kukata tamaa, kinamfanya asikate tamaa, azidi kupambana?
Kwa asilimia kinamfanya aongeze juhudi. Kwa asilimia, sio asilimia 100.
Kwa nini kila kitu kwa asilimia?
Nina sababu.
Sababu hapo.
Ujue msanii mchanga, hata ukiandaa leo tuzo, ukaandaa sijui nini?
Mirabaha. Yaani mpaka uijue yani.
Mirabaha. Ya, nashindwa kutamka tu, umeelewa. Umeelewa?
Aha.
Kwa sasa hivyo vyote kwa msanii mchanga kama mimi, lakini wa level yangu mimi au uchanga wangu mimi, hivyo vitu vyote bado anaona kama sio muda wake. Si unanielewa? Kwa hiyo msanii mchanga moja kwa moja hivyo vitu anaviona na anatamani kwamba na yeye hatavikuta, lakini sio vitu ambavyo kwenye uchanga wake anafikiri atavitumia kwa muda ule.
Oh yeah. Moja ya category kwenye tuzo ni category ambayo inasema msanii bora, wimbo bora, video bora. Chipkizi wote hao.
Sasa chipukizi kwa Tanzania, labda nikuulize swali.
Tresha anafanya muziki, Tresha anashoot video kali, kuna msanii bora chipukizi wa kike. Ehe. Unataka kuuliza swali? Hebu niulize swali.
Ngoja sijui itakuwa ni swali au itakuwa ni swali. Kwa Tanzania yetu hii, kwa muda ambao kidogo mimi nimeshaingia kwenye music, kitu ninachokiangalia mimi binafsi, msanii mchanga utakuta anaenda kuwania na wania LODY Music, si ndio? Msanii mchanga ataenda kuwania Sarafina. Sasa Tresha pale anachukua. Nakuuliza swali, ndio wasanii wachanga wetu, yani kwa Tanzania.
Kumbe sasa, kumbe sasa Sarafina huyu Tresha mwenyewe kajitoa kumbe.
Subiri sasa nikupe sababu. Ujue kuna uchanga, ndio maana nimekwambia una hatua. Mimi usanii wangu mchanga, si ndio? Siwezi kusema eti kwamba hivi vitu sijui nini. Nafurahi, naona kabisa kwamba kwa asilimia vinatupa usanii.
Uchanga wako wewe hauwezi kuwa sawa na Sarafina.
Yeah.
Kwa nini?
Tunaweza kuwa tunaimba vizuri wote. Tunaweza kuwa tunaimba wote vizuri, au naweza kuwa naimba zaidi, au sio Dubai tu.
Au kwa kweli kaenda Dubai?
Yule tayari ameshapata nafasi. Yaani nafasi ninayozungumza mimi nafanya vizuri, sijapata nafasi ya kusikika zaidi. Umenielewa? Sarafina ameshapata nafasi ya kusikika zaidi, ndio maana hata ana show kibao. Umeelewa? Kwa sasa leo hii hata ikija tuzo nipigie kula, nipigie nani anamwacha Sarafina? Watanzania bado hawajanijua.
Mashabiki zako. Wewe unafanya shows lakini
Ndio.
au kwa kuwa hazionekani?
Lakini nafanya kubwa. Ukumbuke kwamba naweza nikafanya show kubwa mimi. Sarafina akafanya show kubwa. Umeelewa? Lakini show itakayo trend na kuonesha kwamba yule pale ana maajabu Tanzania tumepata mtu ni Sarafina, kwa sababu ana wafuasi wengi. Mimi ambaye ni msanii mchanga ninaweza kufanya kitu kikubwa zaidi kwa sababu bado sijapata watu wengi ambao wananifahamu. Ile show yangu itaonekana ni nzuri, waliopo karibu yangu watanipongeza na itakuwa ndo basi.
Oh yeah. Bwana sijui mnaelewa lakini anachozungumza Tresha. Unasikiza sasa hivi kupitia www.midundoradio.co.tz au vipi? Baadaye ni kwamba tupo kwenye Radio Box for this maana unaweza kusikiliza huko ukaendelea kuenjoy. Tuna share story na Tresha kidogo. Mwaka 2022 kitu kikubwa ambacho Tresha alikiwaza kwenye muziki ni kitu gani? By the way, Tresha ana vipaji vingi, muziki, movies. Sijui tuko tumebase sana sehemu gani?
Kwenye music ndo tumebezi sana.
Okay, movie inakujaga tu part time.
Movie napenda kufanya, lakini nafikiri sio muda wake. Sio muda wake.
Okay, kuna muda ambao inatakiwa ufanye movie tu na mbona kuna watu ambao wanaenda nao vyote?
Sasa wale wanaoenda navyo vyote labda wameshapata watu wanaosapoti. Upande nikisema kuwasapoti si kimawazo tu, kipesa pia. Sasa mimi naweza kuwa labda naweza kufanya kitu kikubwa kwenye movie. Kwa sababu mimi naweza nikaandika story, naweza nika direct, nikafanya nini, lakini sina ule mtaji. Yani kifupi sanaa sasa inahitaji mtaji.
Oh yeah.
Sio kipaji tu, kipaji hicho kinahitaji pesa ambayo ndo kama mbolea ya kupalilia kile kipaji chako.
Oh yeah. Sasa unaweza kumudu vipi maisha ya town? Kufanya vitu vyote hivyo. Maana tangia uje hapo nalalamika mtaji, mtaji, mtaji.
Uambie mashabiki hivyo hivyo, maybe mashabiki hawa wanaweza kupatikana mdau hapo.
Mziki kama mziki, sijaupa 100% kwamba ninachokipata chote nawekeza kwenye mziki. Ila ile 100% yangu nayoipata nagawa 30 nimeipa mziki, alafu 70 nimeipa maisha.
Kwa ukiamua kufanya ukasogeza toto kwenye 50 pale ukawa zaidi ya Saraphina.
Haiwezekani.
Why?
Kwa nini haiwezekani? Hapa Dar es Salaam nipo nimepanga, umeelewa?
Yeah.
Nalea pia na mtoto nasomesha. Sasa kwa hiyo nikisema 100% hizi kazi zetu kama unavyojua mishahara, nikwambia maana yake ukisema 100 ni 100 au nikachukua 50%, nachukua nusu ya mshahara. Huku kwingine nitafeli.
Yeah.
Kwa sasa ukitaka maana yake nje ya muziki kuna maisha